Pacistv, the number one Catholic television in Africa.
Pacistv, ta vie renouvelée en Jésus-Christ.
Ndugu wapendwa watazamaji wa televisheni ya Kanisa la Katoliki nchini Rwanda, Pacistv, hamjambo. Nina furaha, nina furaha ndani mwangu, ikimaanisha kwamba ninafurahi, ninafurahi. Ninachokuwa ndani mwangu ni furaha, lakini ninafurahi. Ninafurahi kwa sababu gani? Kwa sababu ya ujumbe Mwenyezi Mungu anaotupa tukiwa tunajifunza Biblia Takatifu. Tunapata ujumbe muhimu sana kwenye safari yetu, kwenye mambo tunayoyafanya tukiwa hapa duniani, kwa sababu tumeshaona kwamba wokovu unakuja kukomboa mwanadamu, na mwanadamu huyo anapaswa kumiliki hekima, anapaswa kuwa na hekima. Kama hana hekima na wokovu, nakuta kwamba si mtu, mtu ameshakuwa, sijui ninaweza nikasema nini, ameshaharibika kwa sababu alikosa hekima. Ukiwa na hekima, wokovu utakukuta tayari na utaokolewa. Tulishaingia kwenye kitabu cha Hekima ya Sulemani. Tuliangalia wakati uliopita, tuliangalia utangulizi. Kwenye utangulizi tukaona namna msimamo wa kitabu. Kitabu kinasimama, kinatuletea nini, kinatuambia nini. Tukaendelea kwenye mwandishi wa kitabu. Sisi tulikuwa tunadhani kwamba kama wito wa kitabu Hekima ya Sulemani, tulikuwa tunadhani kwamba ni kweli ni Hekima ya Sulemani, kitabu kiliandikwa na Sulemani. Lakini tukaambiwa kwamba, tukaona kwamba wanasayansi watafiti wanaotafuta walikuta nini? Walikuta kwamba kitabu si cha Sulemani, si Sulemani aliyeandika. Tulikuwa tunataka kusikitika tukisema kwamba sisi tulivyokuwa tunatumainia mbona vinabadilika? Lakini tukajirudilia ndani tukasema kwamba hiyo si shida. Kama tuna ujumbe, mambo hayo hayawezi kutusumbua, tuna ujumbe. Tukarudi basi tukasema kwamba kama hatuna ujumbe, hiyo si shida. Tukaona mwandishi ni mtu gani? Ni mtu kama msomi au mwalimu wa huko kaskazini mwa Misri kwenye jiji la Alexandria. Kulikuwa watu tunaowaita diaspora, wale watu ambao wanaishi ng'ambo ya nchi zao, Wayahudi basi walikuwa hapo. Ndiye aliandika mambo hayo tunayoyaita ni Hekima ya Sulemani. Tuliangalia tarehe tukaona kwamba ni kama miaka 50 kabla Kristo kuzaliwa na miaka 30 kabla Kristo kuzaliwa. Hivyo tulivyoona wakati uliopita. Wakati wa sasa basi ninarudi nikija kuangalia nini? Kuangalia na mambo mengine yanayoweza kutusaidia sana sana teolojia ya kitabu. Teolojia ya kitabu cha Hekima ya Sulemani. Lakini bora kwa namna ile tunayoifuata, busara yetu Mwenyezi Mungu aliyotupa, tunajua kwamba sisi hatujilengi. Sisi si kwa niaba yetu, tunavyovifanya tunavifanya kwa niaba ya Mwenyezi Mungu. Ndiyo sababu tunapaswa kumuita ili aweze kutusindikiza. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Ninakusalimu Maria, umejaliwa neema, Bwana yunawe, mbarikiwa kuliko wanawake wote, na mtoto wa tumbo lako Yesu amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu. Amina. Sifa kwa Mungu Baba na kwa Mungu Mwana, kwa Mungu Roho Mtakatifu, kama ilivyokuwa mwanzo, sasa na siku zote na miaka ya milele. Amina. E Mungu Mwenyezi Mungu, twakushukuru, twasema asante kwa sababu we unatusindikiza kwa safari yetu, unatusindikiza tukiwa tunafanya matakwa yako, Unakuwa pamoja nasi siku zote. Tunakuita yeye Mwenyezi Mungu uweze kuwa pamoja nasi wakati huu tunaendelea kuangalia hekima ya Sulemani. Tunasema ni hekima ya Sulemani, lakini yaweza kuwa hekima yetu. Nasi tunataka tumiminiwe hekima ili mambo tunayoyafanya yaweze kuwa mema. Tumeshagundua kwamba mtu ambaye atakayeokolewa ni yule mtu anayemiliki hekima. Mwenyezi Mungu, utujalie kipaji hicho, utujalie mambo hayo mazuri, ili tuweze kuwa na hekima hiyo yaweza kutusaidia kusonga mbele na kuishi pamoja na wengine, kuishi vizuri nao. Asante Mwenyezi Mungu, asante kwa wakati huu tunaomaliza mbele zako, uzidi kutubariki kwa sababu tuko chini ya himaya yako. Ninaomba machache mengi nayajua, yote ni katika jina la Yesu Kristo Mungu na Mwokozi wetu, milele daima na milele. Amina. Karibu basi, karibu darasani, karibu tusonge mbele. Ninapenda siku ya leo basi tumalize kitabu hiki, kitabu cha Hekima ya Sulemani. Tuanze kuangalia, na kabla sijaangalia basi mambo mengine, tuingie kwenye teolojia ya kitabu. Teolojia ya kitabu ni bora tuangalie teolojia, kwa sababu usipoangalia teolojia huwezi kuona Mwenyezi Mungu anatuita tufanye nini. Kitabu cha Hekima ya Sulemani kina mafundisho mengi ya kipekee ya kiteolojia ambayo yalipiga hatua kubwa katika historia ya mawazo ya Kiyahudi. Tuyaangalie mambo hayo basi ya kiteolojia. Kwanza, kutokufa kwa roho. Kutokufa kwa roho. Hayo ni mafundisho makubwa jamani. Kutokufa kwa roho. Kwako una roho. Una roho ndani mwako, una roho. Na siku moja utakufa. Siku moja utafariki. Siku moja nitafariki, nitamaliza maisha yangu hapa duniani. Siku moja, sijui siku hiyo. Kama mwimbaji wa Zaburi anasema, Mwenyezi Mungu tupe busara na hekima ili tuweze kujua kwamba siku zetu zinahesabiwa. Nikukumbushe na wewe, siku zako zinahesabiwa na siku zangu zinahesabiwa. Wakiniambia hivyo wanamaanisha kwamba siku moja, kama siku zinahesabiwa, siku zitamalizika. Zikimalizika basi nitafariki, nitakufa. Lakini wanachoniambia ni kitu kizuri hapa. Wananiambia kutokufa kwa roho. Kutokufa kwa roho. Mwili utafariki, mwili utaenda. Mwili ni udongo, utaenda. Lakini roho yangu, roho yako itasimama imara, itabaki. Kutokufa kwa roho. Wanatuambia nini? Hii ni moja ya mafundisho ya kipekee ya kitabu hiki. Tofauti na vitabu vingi vya Agano la Kale, kitabu cha Hekima kinafundisha wazi kwamba roho za waadilifu zinaendelea kuishi baada ya kifo. Baada ya kifo, roho za waadilifu zinaendelea kuishi. Habari njema, hiyo ni habari njema. Tunapaswa kuishangilia kwa sababu ni habari njema. Wanatuambia nini hapa? Mwandishi anaandika hivi: lakini roho za waadilifu ziko mikononi mwa Mungu na maumivu hayatazifikia. Kitabu cha Hekima sura yake ya 3 aya ya kwanza au mstari wa kwanza. Neno hili la Mungu tunapenda kulisoma wakati gani? Wakati tunamsindikiza marehemu. Wakati tunamsindikiza marehemu, acha nikaangalie wanatusomea nini jamani? Wanatuambia nini? Uzima wa milele kwa mwenye haki anayeteseka. Lakini roho za wenye haki zi mikononi mwa Mungu, wala mateso yoyote hayatawagusa. Machoni pa wapumbavu Walionekana kama wamekufa, na kutoka kwao kulihesabiwa kuwa msiba, na kuondoka kwao toka kwetu kuwa uharibifu. Lakini wao wako katika imani. Na hata kama kwa mtazamo wa watu wanaonekana kuadhibiwa, tumaini lao limejaa kutokufa. Kwa kuadhibiwa kidogo watafanyiwa mema makubwa, kwani Mungu aliwajaribu akawakuta kwamba wanamstahili yeye. Aliwatathmini kama dhahabu katika tanuru, na kama sadaka ya kuteketezwa aliwapokea. Na wakati wa kujiriwa kwao watang'aa, na wataruka huku na huko kama cheche kwenye nyasi. Watawahukumu mataifa na kuwatawala watu, naye Bwana atakuwa mfalme wao hata milele. Wenye kumtumaini Mungu watafahamu ukweli, nao waaminio katika upendo watakaa naye. Watakaa naye jamani, watakaa naye. Na maumivu hayatazifikia roho za waadilifu. Maana yake mwili umeshafariki. Marehemu tukimsindikiza, mwili tunasindikiza. Tunaenda kuzika mwili, lakini roho haitakufa. Dhana hii iliathiriwa na falsafa ya Kigiriki, hasa mawazo ya Plato, yule mwanafalsafa mkubwa sana tunayemuita Plato au Plato. Pili basi, fundisho la pili, hekima kama nafsi ya Mungu. Hekima kama nafsi ya Mungu. Hekima kama nafsi ya Mungu. Kitabu kinaelezea hekima kwa njia ya kipekee kabisa, ikiwa ni kitu zaidi ya sifa tu, bali karibu na mtu mwenyewe. Hekima inaitwa pumzi ya nguvu za Mungu. Hekima ni pumzi ya nguvu za Mungu. Mtu anasema kwamba mtu yule ni mtu mwenye hekima, yule mtu ni mwenye busara. Inamaanisha kwamba ndani mwake anamiliki pumzi ya nguvu ya Mungu inayomusindikiza, inayomuonyesha cha kufanya, kufanya kizuri na kuacha mabaya. Yule mtu anamiliki pumzi ya nguvu za Mungu. Mwangaza wa nuru ya milele. Mwangaza wa nuru ya milele. Anaangaziwa na nuru. Nuru, mwanga, ana mwanga ndani mwake. Ana hekima. Kama ana hekima na mwanga, anajua cha kufanya. Akifika kwenye bonde la ufa, mahali ambapo anaona kwamba ni shida, mwanga unamwangazia kwa sababu ya busara na hekima nayo, anajua cha kufanya, anajua namna gani ya kutoka ndani mahali hapo. Na pia inasemwa kwamba ipo pamoja na Mungu tangu mwanzo, tangu mwanzo kabisa. Mafundisho haya yaliweka msingi kwa teolojia ya neno iliyoathiri sana Yohana sura yake ya kwanza katika Agano Jipya. Neno alijifanya mtu akakaa kwetu. Neno alijifanya mtu akakaa kwetu. Huyo neno ni nani? Neno ni Bwana Yesu. Ndiye anatupa busara, ndiye anatupa hekima jamani. Basi wakituambia hekima kama nafsi ya Mungu, hekima kama nafsi ya Mungu ni kitu ambacho muhimu ndani ya mtu. Ukiwa na kitu hicho, ni kitu ambacho kinakufanya uwe namna ulivyo. Nafsi ndani ile ile inayokusaidia. Cha tatu, haki ya Mungu na uovu duniani. Haki ya Mungu na uovu duniani. Kwenye dunia tunakoishi jamani, mnajua kuna uovu. Kuna uovu, kuna jaa uovu, lakini kuna haki. Haki ya Mungu. Haki ya Mungu ni tofauti na haki ya mwanadamu. Haki ya Mungu, Mungu tutaadhibiwa au tutapita mbele ya meza, mbele ya mahakama ya Mwenyezi Mungu.
mbele ya mahakama ya Mwenyezi Mungu. Lakini tutakuwa na hakimu, tutakuwa na hakimu. Hakimu ni mtu gani? Ni yule ambaye anatutetea, ni yule anayetutetea. Bwana Yesu Kristo atakuwa anatutetea. Tutapita mbele ya mahakama, atasema huyo kabisa alikuwa mwadilifu, apite. Tutapita. Hiyo ni haki, ni haki, haki ya Mwenyezi Mungu. Kuna uovu duniani. Watu tunaoishi pamoja nao, mnajua namna gani wanajiongoza. Nasi pia tunajiongoza namna gani? Tunajiongoza namna gani mambo tunayoyafanya? Tunapaswa kujua siku moja kuna haki ya Mungu. Kitabu kinashughulikia swali zito la haki ya Mungu. Kwa nini waadilifu wanateseka? Kwa nini waadilifu wanateseka? Wewe unanyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu, unaishi vizuri na watu wengine, unawafanyizia vizuri, unatoa zaka, unawasaidia wengine, unakuwa mtu mzuri, mwadilifu kabisa, lakini unateseka. Wanajiuliza swali, kwa sababu gani? Jibu lake ni kwamba mateso ya hapa duniani ni ya muda tu, ni ya muda tu, ni ya mpito, ni ya muda, ni ya mpito. Na maisha ya kweli ni yale ya baadaye mbele za Mungu, mbele za Mungu. Tukishaingia kwenye ufalme wa Mungu, hapo tutakuwa na maisha ya milele, maisha bila mateso. Hatutateseka, hatutaendelea kunung'unika, hatutaendelea kusononeka, hatutaendelea kuwa na usumbufu. Hapana, mambo yote yatakuwa kamili. Wasio waadilifu wanaonekana kustawi, lakini mwisho wao ni maangamizi. Unaweza kuangalia watu wale ambao ni watenda dhambi, tunaweza kusema ni watenda dhambi tukisema kwamba wale watu wanafurahia mambo ya dunia nini, hawanyenyekei, hawasaidie wengine, hawafanyi hivi na vile. Lakini wewe si hakimu. Mwache Mwenyezi Mungu ndiye atajua cha kufanya. Wanatuambia mambo haya, mwisho wao ni maangamizi. Lakini atakayejua cha kufanya si wewe, si mimi, ni Mwenyezi Mungu. Hii ni ujumbe wa faraja kwa Wayahudi wanaoteseka. Ulikuwa ni ujumbe wa Wayahudi walikuwa wanateseka huko. Wakawaambia kwamba msijali, muendelee kumsogelea Mwenyezi Mungu na muendelee kumuomba na muendelee kunyenyekea na imani yenu izidi kukomaa. Msijali, siku moja mtafarijika. Cha nne, dhidi ya ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu. Kulikuwa na wakati, mnajua na wana wa Israeli mahali walikuwa wanapitia pitia, wakati walipokuwa wanaingia kwenye nchi ya agano Mwenyezi Mungu aliyowapa, walikuwa wanakuta mataifa mengine yalikuwa yanaabudu miungu. Kusema kuabudu miungu, mnapaswa kujua ni kuinamia na kuomba sanamu. Kama wana wa Israeli peke yao walifanya. Wakati Mose alikawia kidogo kwenye mlima Horebu, wana wa Israeli walifanya nini? Walifinyanga sanamu. Walifinyanga sanamu, wakasema kwamba wewe ni Mungu, tuende mbele. Hatujui Mose yule bwana yule alienda wapi, hatujui. Wakafinyanga sanamu. Sehemu kubwa ya kitabu inaelezea upotovu wa ibada ya sanamu. Mwandishi anaonyesha jinsi wanadamu walivyoanza ibada ya sanamu kwa makosa ya akili. Hivyo wanavifanya kwa sababu hawakumiliki hekima. Walikuwa wanakosa hekima. Tena tumeona kwamba hekima ni nafsi ya Mungu, ni nafsi. Kama humiliki nafsi hiyo, unakosa vitu vingi. Ndio sababu naweza kufikiri na vitu vya upumbavu. Upumbavu, kufinyanga sanamu. Kwanza, ibada ya asili Kisha ibada ya vinyago vya mikono. Anasema ibada hii ndiyo chanzo cha maovu yote ya maadili. Hoja hii ni nguvu sana na ya kifikira. Na ya kifikra. Kuabudu sanamu. Tena kwenye kitabu cha Kutoka sura yake ya 20 tunaona nini? Sheria ya Mungu, sheria 10, tunaona kwamba usiabudu sanamu, usiabudu sanamu, usiabudu sanamu jamani. Mwisho 5, umuhimu wa hekima kwa uongozi. Umuhimu wa hekima kwa uongozi. Ili uweze kuongoza vizuri, je, unahitaji hekima? Jibu ni ndio. Kitabu kinasisitiza kwamba wafalme wa watawala na watawala wanahitaji hekima ya Mungu ili kutawala vizuri. Wanaoongoza wanahitaji hekima. Si rais wa jamhuri peke yake, si mfalme peke yake, ni kila yeyote ambaye ameagizwa uongozi. Mahali unapokuwa, kama unaongoza kila kitu, unahitaji hekima ili uweze kufikiri cha kufanya kile kitu ambacho kinapendeza wale ambao unaongoza, kinakuwa kwenye mrorongo ya mtu kama ni kiongozi. Unahitaji hekima. Kwenye familia wanahitaji hekima ili familia yao iende vizuri. Mama na baba wanahitaji hekima ili waweze kusaidia watoto. Watoto wanahitaji hekima ili waweze kuheshimu wazazi. Kila yeyote anahitaji hekima. Hekima peke yake ndiyo inayoweza kumwelekeza mtawala katika njia ya haki. Mafundisho haya yana umuhimu wa kisiasa. Yanaonyesha kwamba mamlaka ya kweli si nguvu bali hekima inayotoka kwa Mungu. Si nguvu. Hapa duniani ukiangalia watu wanatumia nguvu jamani. Wanatumia nguvu, wanatumia bunduki. Wanatumia bunduki. Tena bunduki si kitu. Wanatuambia kwamba kinachokuwa kizuri ni kutumia hekima. Mwenyezi Mungu yaweza kuonyesha unachoweza kufanya kinachokuwa ni kizuri kwako na kizuri kwa wengine ambao unaongoza. Ukitumia nguvu utaharibu mambo mengi, utajiharibu wewe mwenyewe na utaharibu wale ambao unaongoza, na taifa lote litaharibiwa. Ndiyo sababu unapaswa kuomba hekima. Hitimisho basi, tunapaswa kuhitimisha, tunapaswa kuteremsha nanga, lakini tuangalie hitimisho la kitabu hiki cha Hekima ya Sulemani. Kitabu cha Hekima ya Sulemani ni hazina ya kiteolojia ambayo inaunganisha mafunzo ya Kiyahudi na falsafa ya Kigiriki kwa njia ya pekee. Hapa ndani tunaona mambo ya falsafa. Mjue kwamba falsafa ni ule ujuzi wa hali ya juu. Falsafa inasaidia mwanadamu kufikiri na kuangalia na kutazama na kuangalia mambo anayoona yanayopita, yasipite bila kuyaangalia. Unayaangalia tena, unayatafakari tena, unachukua, unaamua. Falsafa ni mambo, ni ujuzi wa hali ya juu. Tena kitabu hiki kinaunganisha mafunzo ya Kiyahudi na falsafa ya Kigiriki, kwa sababu watu hawa ni wale watu ambao walikuwa wanaishi huko kaskazini mwa Misri, huko Alexandria. Walikomalia wapi? Walikomalia ndani ya desturi na mila za Wagiriki. Tena walikuwa Wayahudi. Kama walikuwa Wayahudi, inaeleweka kuwa hawawezi kuacha Uyahudi wao, hawawezi na kuacha tamaduni wanazokuta hapo hapo. Ndiyo sababu yanawiana mambo hayo yote. Mafundisho yake kuhusu kutokufa kwa roho, asili ya hekima ya kimungu na haki ya Mungu yaliacha Athari kubwa katika mawazo ya Kikristo ya mapema. Haya mambo yote nimeshawaambia, siwezi nikarudi nyuma nikirudi kwa nikurudilia rudilia. Ingawa sio sehemu ya kanuni ya Kiyahudi na Kiprotestanti, bado ni chanzo muhimu cha elimu ya kidini na kiteolojia kwa wasomi na waumini. Kwa wasomi na waumini, jamani, tunajihusisha na neno la Mwenyezi Mungu. Lakini neno la Mwenyezi Mungu si kusema kwamba neno la Mwenyezi Mungu lisomwe au lifuatiliwe na wale watu wapumbavu au wahuni, niseme hivyo, wahuni. Hapana, unapaswa kuelimika, kwa sababu neno la Mungu wanaojielimisha neno hilo ni watu hapa duniani. Shida hizo zote ambazo falsafa yaweza kukusaidia kutatua zinakuwa hapa duniani. Ni bora basi ujue namna gani unasimama. Namna gani unasimama. Unapaswa kuwa na akili hiyo, una busara hii huyo na nini na hekima, kwa sababu hekima ndiyo inaweza kukuangazia. Mwenyezi Mungu basi atutendee mema. Mwenyezi Mungu atupe hekima kwa maisha hapa duniani. Tumeshaona kuanzia mwanzo wa kitabu hiki, tukaona kwamba ni bora mwanadamu aweze kumiliki hekima, kwa sababu wokovu tunaotegemea unakuja ukimkuta mwanadamu. Mwanadamu yule ambaye hamiliki hekima, wokovu kija utamkuta kwamba ameshaharibika. Ndiyo sababu anapaswa kumiliki hekima ili aweze kupokea na kumiliki hekima hiyo na wokovu. Ni mimi nateremshia nanga hapa nikimaliza na kitabu hiki kuhusu hekima ya Sulemani. Lakini mjue kwamba tungali na vitabu viwili kwenye nyanja ya vitabu vya hekima na busara. Tungali na vitabu hivyo viwili, nitawaambia baadaye, lakini tuwe tunafikiri upendo wa Mwenyezi Mungu aliopitisha kupitia kwenye hekima ya Sulemani. Mwenyezi Mungu atutendee mema basi, acha tukamshukuru. E Mwenyezi Mungu, tunakushukuru, tunasema asante kwa wakati huu mwema, wakati mzuri ambao tunapita mbele zako tukijielimisha kuhusu hekima unayotupa. Mwanadamu anahitaji hekima ili aweze kuwa tayari kupokea uokovu. Ututendea mema basi, tuwe rahisi kupokea hekima na tuitumie kwa kuishi pamoja na wengine na kwa safari yetu. Asante Mwenyezi Mungu, asante kwa yote. Ninaomba machache mengi unayajua, yote ni katika jina la Yesu Kristo, Mungu na Mwokozi wetu, milele daima na milele. Amina. Mumekuwa pamoja na Baba Janvier Nshimirimana, anafanyia kazi yake ya kitume kwenye parokia Malkia wa Amani, Jimbo Kuu la Kigali. Kwa heri, mzidi kubarikiwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Pacistv, the number one Catholic television in Africa.
Pacistv, ta vie renouvelée en Jésus-Christ.